Na shule ya msingi ya Misufini iliyoko kata ndogo ya Mariakani na ambayo ilitangazwa bora katika mitihani ya kitaifa ya KCPE mwaka jana, kaunti ndogo ya Kaloleni imefungwa kutokana na ukosefu wa vyoo. Afisa wa afya eneo hilo Esther Makaz amesema hatua hiyo imefikiwa baada ya shule hiyo kushindwa kutimiza maagizo ya kiafya katika kipindi cha siku 14 walizopewa kukamilika. Afisa huyo amebaini kuwa wanafunzi hawataruhusiwa kurudi shuleni hadi pale kamati na wazazi pamoja na idara husika kukamilisha uchimbaji wa vyoo katika shule hiyo. Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule hiyo Elizabeth Katana amesema kuwa licha ya kutoa wito kwa baadhi ya viongozi serikalini na washikadau, bado hawajapokea msaada wowote, jambo linaloregesha nyuma masomo katika shule hiyo. Vile vile wazazi wametaka hatua za haraka kuchukuliwa ili kuwezesha wanafunzi kurudi shuleni na kuendelea na masomo yao.
Mkisema hivyo naweza lia, sababu mimi pale pale ule mwanaume niliposema haguzi pesa, mimi mwenyewe niliamuka nikasema huyu haguzi pesa.
Hajagusa maskini ya Mungu. Hii ya choo hii hajagusa.
Asiguse,
Hajagusa.
Asiguze na tutamani siku zote ni hivi, siku zote ni hivi.
Na ndio maana nimefika pale mimi. Hajagusa.
Haya, asiguse. Haya, twendeni. Twendeni.
Angekuwa hapa.
Watoto wetu leo wakae nyumbani jamani, na ni shule ya serikali. Na tulijaribu wazazi wa Misufini, tulichanga pesa ili tuishia mali tulifikia, ndio tulifika. Sasa watoto wetu wako nyumbani, haswa hata wa class 8 ambayo watoto wangeendelea kusoma wako nyumbani. Hivyo ndo tunasikia uchungu kama sisi ni wazazi wa Misufini. Twaomba msaada wa kutoka serikali.
Furahia kwamba saa hii watoto wameenda nyumbani, wamekuwa interfered with their learning. Watoto wameenda wakisikitika. Wale wazazi ambao wamelipa, wameweza kulipa pesa kidogo ili kuendelea na hiyo choo, wanasikitika maana watoto wao wako nyumbani. Kwa nini serikali yetu, wale wahusika ambao wangeweza wakatusaidia, wasitusaidie ili tukamaliza hii choo, watoto wetu wiki ijayo wakarudi shule nyumbani?